Kwa niaba yangu mimi mwenyewe binafsi, kwa niaba ya familia yangu, ndugu zangu, marafiki na Watanzania wengi kwa ujumla wao, naomba nichukue nafasi hii kuishukuru Mahakama Kuu kwa kuisikiliza kesi hii ya udhalilishaji. Nachukua nafasi hii kumshukuru Jaji Jacqueline de Melo ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa kipindi cha miaka miwili na kitu bila kuchoka kuisikiliza kesi hii na kuisimamia ipasavyo. Lakini washukuru mawakili wangu Shundi Simon Mrutu pamoja na Jonathan Mdeme waliofanya kazi nzuri sana na wamejitoa mhanga mkubwa kweli kweli. Mnajua mazingira waliokuwa wanafanyia kazi katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita. Hawakuogopa, walishirikiana na Mahakama Kuu ili kuhakikisha kwamba swala hili linafikia hatima yake. Leo kama mlivyowasikia, limefikia hatima yake. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana. Lakini na mimi niongeze tu, Watanzania wenzangu, hakuna Mtanzania awe ndovu awe sisimizi mwenye kusimama juu ya sheria. Hayupo mtu ambaye yuko juu ya sheria. Ukifanya kosa la kumdhalilisha mwenzako au kufanya jambo lolote lile ambalo halina ubinadamu wowote ule, ukadhani kwamba utaendelea kupiga miluzi na kufurahia kana kwamba wewe umefika duniani kama kiongozi au ndio mkubwa au Mungu mtu, Mahakama Kuu ni jibu kwamba ukijisikia umedhalilishwa ufike kwenye mahakama kutafuta haki yako. Nimeitafuta haki hii kwa niaba yangu mimi na Watanzania wote waliodhalilishwa, walionyanyaswa, viongozi wastaafu waliodhalilishwa, kutukanwa na kunyanyaswa na mtu huyu. Wote hawa naomba wajue sasa hili halitatokea tena. Hasimami tena kudhalilisha wazee na viongozi wake. Hasimami tena na kujifanya kwamba yeye ni Mungu mtu. Hasimami tena kuwatukana watu walioifanyia kazi nchi hii kwa uaminifu wote na kwa uadilifu wote. Anasimama mtu kwa kutumwa na kulipwa, akadhani kwamba ataendelea kuishi duniani katika hali hiyo. Hamtamuona tena akifanya hivyo. Na msiba huko uliko, naomba hela zangu.